Haleluya, shalom shalom, msikilizaji wa Shalom Fire Online TV, wewe unayenisikiliza na kunitazama moja kwa moja katika ya YouTube au Facebook, popote pale ulipo, tuko hewani ndani ya hii huduma ya hewani. Ni kanisa la hewani ambalo linapatikana popote ulipo. Popote unaponifuatilia, kwanza nakwambia heri ya mwaka mpya 2023. Happy New Year 2023. Mungu ni mwema, ametupa neema nyingine tena ya kuingia katika huu mwaka mpya. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa matendo makuu na ya ajabu ambayo umeyatenda kwenye maisha yetu. Ninakubariki na kulitukuza jina lako takatifu, nikisema asante kwa matendo makuu ambayo Bwana unayafanya kwenye maisha yetu. Tumeuona utukufu wako Bwana, nimeziona baraka zako Bwana, nimeuona uweza wako Mungu uliyetutetea na kutupigania usiku na mchana. Umekuwa pamoja nasi, hujatuacha wala hujatupungukia. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba niko hapa katika siku hii ya leo, siku ya kwanza kabisa ya huu mwaka mpya 2023. Tumekuja na kipindi kipya ambacho kinaitwa Wakati wa Jua Kupunga. Ni wakati ambapo Mungu alimtembelea Adam katika bustani, akapata mafunuo mengi. Mungu akampa hekima, akampa akili, akampa vitu vingi sana Adam. Na leo kwa kuanza kabisa siku ya kwanza tumeanza na kipindi hiki Wakati wa Jua Kupunga, ambacho tutaendelea nacho kila siku, kitakuwepo kama jinsi tulivyo na Morning Glory, ndipo tutakuwa na kipindi hiki cha Wakati wa Jua Kupunga. Matarajia mambo mengi mazuri katika mwaka huu mpya. Unajua huu mwaka tunauita namna gani katika kanisa la hewani, huduma ya hewani? Tunaupata mwaka huu kwa namna nyingine kabisa. Wakati natafakari juu ya mwaka unaokuja, nilisikia ndani ya kwamba mwaka unaokuja ni mwaka ambao unahitaji nguvu kubwa sana sana, na watu wajipange kisawa sawa. Nikaona ni wapi ambapo nipate maana hasa ya huu mwaka namna unavyokwenda. Nikasikia ndani yangu ni mwaka wa kupaa, ni mwaka wa kuruka juu. Kupaa ni nguvu nyingine ambayo inahitajika, si nguvu ya kawaida. Kwa kawaida mwanadamu ameumbwa sio kupaa. Lazima uwe na nguvu nyingine ya ziada ili uweze kupaa. Ndege huwa kabla ya kupaa inaanza kwenda mwendo taratibu taratibu taratibu, lakini inafika saa inaongeza spidi, inakimbia, na ikikimbia sana kwa spidi ndipo inapoanza kupaa kwenda juu. Spidi inayopaa nayo sio ya kawaida. Hata ukiwa ndani ya ndege utasikia kitu cha kwanza, funga mkanda vizuri. Wakati wa kupaa ni wakati ambao mtu lazima uwe imara, uwe na nguvu sawa sawa, ukae mkao ambao unajua kabisa saa hii tunakwenda kupaa. Kwa nini unahitaji nguvu kubwa sana wakati wa kupaa? Wakati wa kupaa iko nguvu inaitwa gravitation force, nguvu inayomzuia mtu asiruke juu. Imeumbwa ndio iko hivyo. Kwa hiyo kama ni binadamu, wewe utatembea kawaida. Kawaida ya binadamu wote ni kwamba wameumbwa wasipae, wameumbwa watembee. Unaweza ukakimbia, unaweza ukatembea, lakini sio kupaa. Lakini ili Tuweze kuvuka vikwazo, ili tuweze kuvuka changamoto mbalimbali tunazokutana nazo hapa duniani, ni lazima tupate nguvu mpya, nguvu isiyo ya kawaida itakayotuwezesha kupaa. Na hii nguvu tunaipata wapi? Katika Isaya mlango wa 40, sana sana tutaangalia mstari wa 31, lakini hebu tuanze nyuma kidogo, tuanze 25. Mwaka wa kupaa unaosema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Tukianza Isaya 40 mstari wa 25, anasema mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu, Mungu wangu asiangalie. Wengi wamekuwa na maswali na Mungu wanayemwabudu. Wanaona maisha yao ya kila siku ni kwamba ni kama vile Mungu kuna vitu hawezi. Labda shetani ndiye anamiliki magorofa, ndiye anamiliki magari makubwa, ndiye anamiliki vitu vya thamani, ndiye anamiliki madini, ndiye anamiliki migodi. Wengi wamemuonea shaka Mungu. Na Mungu hapa anajipambanua, anasema mtanifananisha na nani nipate kuwa sawa naye? Mungu atabaki kuwa Mungu. Haijalishi umepita kwenye changamoto ngumu kiasi gani, lakini Mungu tunayemwabudu atabaki kuwa Mungu. Ni muweza wa yote, ana nguvu zote, ana uweza wote, ana mamlaka zote. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Anajieleza hapa, anasema, anauliza, ni nani aliyeziumba hizi? Ni nani anayeleta jeshi? Ni nani? Anajaribu kuhoji kwa wale wenye mashaka, waliokata tamaa, ambao wanaona ni kama vile mambo ya Mungu hayawezekanagi. Lakini leo hilo swali nataka na wewe ujiulize. Je, Mungu unayemwamini ni Mungu yupi? Tangu umeanza kumwita, ni mabadiliko gani umeyaona katika maisha yako? Anasema mstari wa 28, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Haleluya! Ndio maana tunahitaji akili za Mungu kupita kawaida. Tunahitaji tupewe akili za Mungu. Unaponena kwa lugha unapewa ufahamu wa Mungu. Unaona kama Mungu anavyoona, unafikiri kama Mungu anavyofikiri. Sasa kazi ya Mungu, anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu huwa anatupa katika maisha tuliyo nayo, katika changamoto tunazopitia. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Haleluya! Ni mambo ambayo yapo katika dunia tuliyo nayo. Wengi wamechoka, wengi wamekata tamaa, lakini tunaambiwa kwanza yupo anayetutia nguvu. Ndio maana Paulo akasema, ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi 4:13. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tupo kwenye dunia iliyojaa changamoto nyingi. Lazima tutiwe nguvu ya kutoka kwenye force inayotukandamiza. Gravitational force ni nguvu inayokurudisha chini. Hata ungeruka kiasi gani utarudishwa chini. Ili upenye kwenye hiyo nguvu, unahitaji nguvu zingine zisizo za kawaida.
Mwanadamu yeyote anahitaji ili uweze kukamata uchumi wa dunia, ili tuweze kujenga magorofa, ili tuweze kuwa na biashara kubwa, ili upenye uende kwenye ubilionea. Ambao wanaitwa mabilionea ni wanadamu, lakini sijaona, sio wengi, labda ni wachache waliookoka wanaoitwa mabilionea. Kwa nini tusifike huko? Tumeshindwa nini? Kuna nguvu, gravitation force, nguvu ya kidunia inayokandamiza mtu kuwa chini tu, uishi maisha ya kawaida. Lakini mimi nimesema mwaka huu nakataa. Naomba tuungane pamoja kukataa ile nguvu inayotuzuia, inayozuia mtu asiweze kuruka kwenda viwango vingine vya juu. Unajua kuna namna yake kuwa juu. Mtu ukiruka juu, kuna vitu unaviangalia kwa chini, ni rahisi kujua kile kiko pale kile, lakini ni kawaida ya kila binadamu kutembea kwenda tu kwa kawaida. Lakini sisi tunaomngoja Bwana, acha wengine wazimie, acha wengine wakate tamaa, lakini tunahitaji nguvu. Sikia sasa mstari wa 31 ambao unabeba ujumbe huu wa mwaka wa kupaa. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Hapa tumeona anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Lakini kwa nini mtu anayepewa nguvu ana vigezo gani ili apewe nguvu? Anasema wao, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Umemgoja Mungu kwa muda mrefu, bado tumaini lako limekuwa kwa Mungu. Hujakata tamaa, pamoja na changamoto mbalimbali ulizopitia, hujakata tamaa. Moyo wa kumgoja Mungu. Kumbuka siku ya Pentecost, Yesu aliwaambia Matendo 1, nendeni mkangoje Yerusalemu, mkasubiri Roho Mtakatifu. Wengi katika steji ya kungoja wamekata tamaa. Wengi katika steji ya kungoja wamevunjika moyo. Wengine wamepoteza mpaka maono. Wengine wameacha hata ule wito ambao walikuwa wameitiwa. Lakini unapomgoja Bwana, haijalishi unapita kwenye hali gani, haijalishi mambo yamekukandamiza kiasi gani, lakini wale wanaomngoja Bwana wasiokurupuka, kwa sababu watu wanaenda hivi na wewe uende, kwa sababu watu wanafanya hivi na wewe ufanye, kwa sababu watu wanafanyaga namna hii kila siku, ni kawaida ya kibinadamu. Toka kwenye ukawaida. Anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Iko siri katika kumngojea Bwana. Iko siri katika kuweka tumaini lako kwa Bwana. Anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Umemngoja Bwana kwa muda mrefu, ni lazima nguvu mpya uzipate. Na mtu anayemngojea Bwana ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye anamtumaini Bwana na kumwamini kikamilifu katika maisha yake. Kunahusisha kumtazama yeye kama chanzo cha msaada wetu na neema wakati wa uhitaji. Huko ndiko kumngoja Bwana. Yaani kwamba wewe unasema mimi sina namna, sina mwingine, ni Mungu peke yake. Ninayemtegemea, ninayemtumainia ni Mungu peke yake. Yeye ndio msaada wangu, yeye ndio kila kitu, yeye ndio yote katika yote. Anasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Sasa kabla hujapanda juu kama tai, unaanza, anasema watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kabla hujapanda juu, kuna kwenda kwa miguu. Wengi wamekwenda kwa miguu. Umefanya mambo mbalimbali katika level ya chini, katika hali ya kunyenyekea, katika hali ya kuvumilia, umekutana na changamoto mbalimbali. Hiyo tunaita stage ya kwenda kwa miguu. Stage ya kwenda kwa miguu, Unajikuta unapitishwa kwenye dhiki, kwenye matatizo, kwenye shida. Mungu akakupeleka level nyingine. Watapiga mbio wala hawatachoka. Ipo stage nyingine ya kupiga mbio, hiyo ni spidi nyingine. Mungu anasema tunatoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Iko stage ya kupiga mbio. Labda unaona unakwenda, bado hujaenda pale Mungu anapopataka. Bado. Labda umejaribu, umefanya hiki, umefanya hiki. Wewe unaweza ukaona ni mafanikio makubwa sana ukiangalia kwa jinsi ya kibinadamu. Lakini angalia wengine huko duniani wanafanya vitu gani. Tena unakuta wako upande wa adui, upande wa mwovu. Wanafanya mambo makubwa. Wanafanya hiki, wananunua mahelikopta, wanafanya hiki, wanafanya hiki. Mimi nazungumzia sisi tuliookoka. Tumefanya nini? Utaondoka huko duniani ukisema, shetani alikuwa mkali sana, alitutesa sana. No, ni lazima tufanye kitu hapa duniani. Na tumeambiwa Mungu wetu ana nguvu. Mungu wetu ndio mmiliki wa vyote, ndio ana kila kitu. Yesu alishaifanya ile kazi ya kuvunja hiyo gravitational force. Tayari Yesu alichokifanya msalabani ni kuondoa kizuizi kilichokuwa kinatuzuia tusifanye vitu vya kimungu, tusiende kwenye level zile ambazo Mungu anataka. Mungu anapenda sasa hivi wamishonari turuke na helikopta. Sasa hivi Mungu anataka maisha yetu yawe sio yale ya kawaida. Injili inahitajika kwa kasi ya ajabu sana, lakini kanisa bado linajivuta. Yesu alivunja ile gravitational force, alivunja kilichokuwa kinamkandamiza mwanadamu. Nguvu ya dhambi iliondolewa, akashuka chini kuzimu. Aliposhuka kule chini kuzimu, anasema aliteka mateka, akaja na vipawa, akawapa wanadamu vipawa. Kanisa amka, ni saa ya kupaa. Mambo ya kutembea yametuchosha, kukimbia tumekimbizana sana. Anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Umefika wakati wa kupanda juu kwa mbawa kama tai. Na swala la kupanda juu sio kitu rahisi, ni lazima uwe na nguvu za uhakika, maana zile nguvu za giza, wakuu wa anga wapo kwa ajili ya kukudhibiti, kuhakikisha kwamba hupenyi. Unapopaa inahitajika nguvu kubwa sana, na hiyo nguvu kuna nguvu moja tulipokuwa shuleni tulijifunza, wanaita escaping velocity, yani spidi ya kujitenga, yani ile jeti linavyotoka kwenye dunia linaenda kwenye mwezini huko au kwenye sayari, kuna nguvu ambayo inasetiwa kuondoa kile kizuizi, inaitwa escaping velocity, yani ni nguvu ya kuescape. Sasa hiyo nguvu katika ulimwengu wa roho, ili kutokana na limitation zilizoko hapa duniani, kabiashara kako kila siku, kabiashara kadogo kadogo, huduma yako kila siku ni ndogo ndogo, miaka inakwenda, mwaka wa kwanza, wa pili, unakuta ndio kwanza kanarudi nyuma. Washirika wangapi wanaongezeka kila mwaka? Wanakuja wanapungua, no, haya sio maisha tuliyoitiwa. Kanisa la kwanza lilimultiply, lilizidishwa, lilienda kwa spidi zisizo za kawaida. Mimi nasema jinsi tulivyokuwa 2022 sivyo tutakavyokuwa 2023. Sasa ni wakati wa kupaa, kuondoka kwenye limitation, nguvu za kukuzuia, nguvu za kukuzuia zikuachie sasa, uende kule ambako Mungu anataka. Tai anaporuka anafika mahali anajiachia tu, haijalishi kuna zoruba kali, kuna radi zinapiga, kuna upepo wa kisulisuli unapita, kwake ndio unampeleka kwenye kusudi. Nakumbuka nilipokuwa Marekani kipindi cha corona, kuna watu ndio kipindi walitajirika sana.
Yaani wengine mpaka waligeuka kuwa mabilionea kwa sababu ya korona. Tai yeye wakati wa machafuko, wakati wa dhoruba, wakati wa vurukushani, ndiyo kwake ni raha. Kwake anaona ni kama upepo unanisaidia kazi. Tunakwenda, tuko tayari 2023, tumeshaingia. Wengi wanaona ni mwaka mzuri, umetulia, mambo yatajiseti tu. Nakwambia ziko purukushani, kuna vurugu za kila aina katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Ni wale ambao wamemgoja Bwana awape nguvu mpya ndio watakaopenya, ndio watakaokwenda kwa nguvu isiyo ya kawaida. Wataenjoy na kupata mafanikio makubwa. Kwa sababu gani? Umemgoja Bwana. Wale wakurupukaji, wale wakusubiri watamkiwe, wale wakusubiri mtu aseme au fulani afanye na mimi ndio nifanye, wale wakusubiri maelekezo kutoka kwa wanadamu wataumia sana huu mwaka. Wamgojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu. Haleluya! Kila mtu ambaye hafanyi maamuzi mpaka amemsubiri Mungu anasema nini. Kila mtu ambaye atatulia na Mungu, kusudi uliloniwekea, kusudi ulilonifanya nije katika huu mwaka ni lipi? Nasema hao ndio watapanda juu kwa mbawa kama tai. Haleluya! Yupo mmoja ambaye alivunja rekodi, Alikuwa anapiga stori tu na watu, naambia jamani, hivi na hivi, ngojeni Yerusalemu na nini, huku anaondoka, huku anaondoka. Ile nguvu kizuizi hakikumzuia Yesu, wakamuona anaondoka taratibu, huku anaendelea kuongea. Mara ghafla nakuta malaika wamekuja, wanasema jamani, huyo mnayemuona anaondoka ndivyo atakavyorudi hivyo hivyo. Huyo ndiye tumemwamini. Zile nguvu zilizotenda kazi ndani ya Yesu ndizo zinatenda kazi ndani yetu sasa. Natamani tufike mahali tuondoe kile kizuizi kinachotufanya tuwe wa kawaida kila siku. Nataka tuitwe majina wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Nataka tuitwe majina ambayo kila mmoja atajua ya kwamba hawa ndio waliombeba Mungu wa kweli. Tumechoka na sarakasi, tumechoka na mambo kujirudia yale yale. Ni saa ya kupaa. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Tutakwenda kufanya maombi ya kupokea nguvu mpya na kuondoa vizuizi, limitation force. Zile nguvu zinazokuzuia, vizuizi vya aina zote. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso ametuambia kabisa ni nani ambao huwa wanatuzuia tusifike kwenye makusudi, tusiruke juu, tusiende mahali petu pa juu. Kuna mahali Mungu amepandaa mahali pa juu. Kuna mahali ambapo Mungu amepandaa wateule tukae hapo. Kuna mambo ambayo Mungu ameandaa ambayo tulitakiwa tuyafikie. Mungu akiliangalia kanisa anaona bado linafanya mchezo. Kuna level anataka liwe. Ndio maana nimeamua mwaka huu ni kupaa. Kama unataka tuungane pamoja, twende kazini. Waefeso 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mungu anazo nguvu ambazo tukiwa hodari tukazitumia hizo nguvu. Mimi nasema awamu hii nataka nitumie hizo nguvu, nipae, niende kwenye viwango vingine, nipae, nivunje hii gravitational force inayonifanya wote tuwe wa kawaida, wote hatuwezi kuruka, wote tuko kwenye level zile zile. Mifrimason, mijitu mingine, michawi ndio inakamata madini. Nini? Alichinja mtu, ameua mtoto wake. No, hatutaki. Na sisi tumeua. Yesu alichinjwa msalabani Ili sisi tuweze kushinda hizi nguvu za uovu, tupate kumiliki miliki za Baba yetu. Nasema ule wakati wa kuendelea kukandamizwa, enough is enough. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hizi ndio zinazotuzuia, hizi ndio zinazotukandamiza tusiende kwenye level zile ambazo Mungu anazitaka. Tusiende pale ambapo unajua Mungu ametukirimia mambo makubwa. Teknolojia zote zinazoendelea sasa zimewekwa kwa ajili yetu ili tuipeleke injili kwa kasi. Hazipo kwa ajili ya wanamuziki wa dunia kutambatamba na kutupatupa hela huko. Aza, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haya ndio magravitational force haya. Ndio yanazuia wewe usipenye, elimu yako usifanikiwe, uchumi wako ubaki vile vile mwaka hadi mwaka. Ndio kwanza unaanza kurudi nyuma. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Acha kuangalia wanadamu kwamba ndio wanakuwekea kauzibe, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Basi tutaenda kuwashughulikia hawa watu. Hii ndege inavyounguruma ili pande juu, ndivyo tunavyounguruma katika ulimwengu wa roho kupiga pepo wabaya, wakuu wa giza. Nakwambia tukiwa tayari tumejivalisha mkanda wetu. Anasema twaeni kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Nasema tunakwenda kuvaa silaha zote na kupiga hawa wakuu wa anga, wenye mamlaka, wafalme, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya. Ramasakapokoloboshente edeneme kikobosontodobosanta rebe sikinomondarasa. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na mwisho kwa kutupa mwaka huu Baba. Najua adui amejipanga, ameandaa majeshi ya pepo wabaya, ameandaa wakuu wa giza, ameandaa wafalme wenye mamlaka ili tu kulikandamiza kanisa, kuwakandamiza wateule waendelee kuishi maisha yale yale ya kawaida. Arama soko pokotatata. Wamngojao Bwana, tumemgoja Bwana usiku na mchana. Tumemgoja Bwana kwa kufunga na kuomba. Tumemgoja Bwana kwa namna mbalimbali. Oh, ramasakata. Nasema ni saa ya kupaa. Roposondo robosokotenikata. Ni saa ya kupaa. Nasema zile nguvu mpya. Nasema zile nguvu ambazo Mungu ameziandaa. Rapa kanoko seketenida. Robomoko seketenikata. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Riba kapoko sokoto nondo robo shetetete. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lika moko tondoza pata. Napokea hizo nguvu mpya, napokea hizo nguvu mpya, napokea hizo nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lika moko sokopoto nonda laba repekete nikata nanda rasa. Naachilia neema, naachilia neema ya Mungu ipite kwako wewe. Unahitaji nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umemgoja Bwana sana kwenye uchumi wako, umemgoja sana Bwana kwenye elimu yako, umemgoja sana Bwana katika huduma ulio nayo, umemgoja sana Bwana. Repe kinasata. Nasema pokea nguvu mpya. Wamgojao Bwana watapokea nguvu mpya. Nakwambia wanafunzi waliambiwa msiende popote, kaeni Yerusalemu, mtapokea nguvu. Akija Roho Mtakatifu. Nasema amekuja sasa, amekuja sasa, amekuja sasa. Hapo ulipo nyumbani kwako, popote pale ulipo, katika jina la Yesu naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Nasema naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, zipite, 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 huo moto upite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ramakaposa kata zepete nindo robokolomo shanta Rebemeketenikanokopokosakata. Hii ni dozi kwa wanaomngoja Bwana, ambao matumaini yao wameyaweka kwa Bwana, ambao wamesema oh, bado namwamini Yesu kwamba hakuna asiloweza. Haijalishi nimepigwa nikapigika, haijalishi nimezuiwa na madeni, haijalishi nimekandamizwa na magonjwa, lakini bado namwamini Yesu kwamba hakuna asiloweza. Hii ni dozi yako leo. Anasema umemgoja Bwana, pokea nguvu mpya. Nasema pokea nguvu mpya, wewe uliyelala kitandani, wewe uliyekata tamaa, uliyekosa mwelekeo, maadamu umemgoja Bwana, huoni hata itatokea wapi muujiza wako. Ni wakati wa kupaa. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Rika makopoko seketete, robo mokopoko seketete, rimba zata na masoko poko tete. Nasema panda juu, panda juu, panda juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rika maka sakatala. Kupanda juu kuna nguvu inakuzuia chini. Nasema panua mbawa zako, tandua mbawa zako katika ulimwengu wa roho. Rama kapoko sakatata. Mbawa zako ni vipawa, karama ambazo Mungu amekupa. Nasema zitanue. Rama kaposa kaposa katata. Tanua hizo mbawa zako. Nasema tanua hizo mbawa zako. Ripa samandarata ropopoko sakatatatata. Kata huo upepo, kata huo upepo. Nakwambia tai akiwa anaondoka anakata ule upepo, anaukata ule upepo, anaukata ule upepo. Nakwambia mawimbi akiwa makali ndio anayakata. Repeseketetetete, ambao ni pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Napiga ziwe ni roho za mizimu ambazo zimejipanga katika mwaka huu kwamba tutamzuia. Akatizi aligoma atakuja kutambika. Nasema leo nakata ropoko sekepetete, nakata, nakata, nakata hizo roho za kuzimu, nakata ropokotaniza kila mapepo yaliyojipanga, kila wafalme waliojipanga kwamba huyu hatoboi. Ramasenderete etenemekikamosa kata. Nasema ni wakati wangu wa kupaa. Rebeseketete, pisha njia, pisha njia. Nakata upepo, nakata nguvu za giza, chochote cha ibilisi, kila mtego uliowekwa kwa ajili yangu, kila kizuizi ambacho kimesimama kunizuia, nasema kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, achia. Popote pale fedha yangu ilipo, popote pale msaada wangu ulipoachiliwa, popote pale ambapo neema yangu ipo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila nguvu ya adui iliyoshikilia cha kwangu, kila nguvu ya adui inayozuia neema, ramasokopokosata rebemeketenikamanda, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Omba, nasema vitu havipatikani kirahisi. Ropokosakatata, wenye nguvu ndio watakwenda. Anamasopotototonomokopokota, ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Nasema napiga kila nguvu ya giza inayosimama kinyume na huduma niliyo nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We giant uliyesimama kutaka kuzuia, nasema pokea hilo jiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lika moko poko sakata dono mokolo mosandarata deneme kikamosa. Nasikia nguvu zinajaa, nasikia nguvu zinajaa. Ropoko sakata. Ile siku ya Pentekoste uvumi ulikuja kama uvumi wa upepo, chumba chote kikajaa. Roboko poko sakata, ndimi za moto zikawaka. Nasema natupa huo moto kwako, naachilia huo moto kwako. Hakuna pepo, hakuna mkuu wa giza, hakuna. Yoshua kaambiwa hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Nasema yeyote aliyejipanga kusimama mbele yangu apigwe sasa, apigwe sasa, apigwe sasa, apigwe sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote cha adui kinachopanga tu mikakati ya asili, leo nasambaratisha vikao vyao, nasambaratisha vikao vyao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kikao cha kipepo, kila kikao cha giza, ropotonozata rabamakapoko sekete ramasindorosa zamantotonogoromosite zemendorobokopoko sakata, moto pite, moto pite, lipua, lipua kila kazi ya adui, kila nguvu za giza ambazo zilijificha kwa siri ndio zimekuwa zikikupunguzia mwendo. Napiga leo, napiga leo, napiga leo, Tisha chochote cha ibilisi, waka moto, waka moto, chochote kilichonishika katika ulimwengu wa roho, ramakaposata, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Mbawa zako ni karama, mbawa zako ni vipawa. Nasema kila kipawa ambacho Mungu amekupa, kama ni uimbaji, kama ni uinjilisti, rika moko sokotete rima kanaza zizozoboto rapakata nakata, karama ya imani, matendo ya miujiza, robo kopoko sekete rapatanangata. Nasema watu wamepewa vipawa, kuna watu wameshikilia, kuna nyota watu wamepewa, lakini watu wanazitumia. Inatosha, nasema inatosha. Nguvu ya Mungu ipite, nyang'anya chochote kilichoshikiliwa. Nasema rusha mbawa zako popote pale waliposhikilia neema yako, rapakaneza zopopoko sekete ramakotenekita nizamando rototototo. Nitatumia vipawa vyote nilivyo navyo, karama zote nilizo nazo, karama za kuomba, karama za kuhubiri, karama za kufundisha, kila kona. Nasema na penya, na penya, na penya, na penya, na penya popote pale ambapo Mungu alinikusudia niwe, na paa kwa jina la Yesu. Nimekimbia sana, nimetembea sana, lakini sasa ninavunja ile gravitational force, ninavunja ile nguvu katika ulimwengu wa roho iliyokuwa ikinizuia nisifanye mambo ya kwanza, zile nguvu za dini zilizokuwa zikinizuia leo navunja, navunja mipaka rika mako sakata, mipaka ya kidini, mipaka ya kikabila, mipaka ya kiinchi, navuka mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu. Lazima niende, lazima niende, lazima niende. Ropoko sakatata ropopoko seketetete. Oh, kama Paulo akiwa na kiboti tu cha kitambaa aliweza kwenda mpaka Roma, alienda mpaka Asia. Mimi je, leo kuna jeti, kuna ndege, kuna helikopta, kwa nini nibaki nazunguka Arusha? Natoka, natoka, navunja mipaka ya Arusha, navunja mipaka Tanzania, navunja mipaka mpaka Afrika. Roboko sakata, niifikie dunia kwa ajili ya Injili, niifikie dunia. Ropoko sakata, robomoko sakata, na paa mwenzenu, na paa robokopoko sekete, naruka juu, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Nakwambia hakuna dhoruba inayomzuia tai kupenya. Rama kapote, nataka niwe juu, nione vitu sawasawa, nione rika mokopoko sakata, nimuone adui kabla hajafanya chochote. Macho yangu ya rohoni yawe sharp kama ya tai. Nakwambia tai anamuona samaki akiwa ndani ya bahari. Rima kasakata, nivione vitu kwa mbali katika jina la Yesu. Nipe nguvu ya macho kwa jina la Yesu. Rika makatata, mwambie Mungu akupe nguvu ya macho uone, uone. Laka makasakata zopotonogolobosata repepepepepepepetenekete ramakatonomosete ridanamakasakata. Aona waona, aona waona wanaosimama kinyume, waliojipanga kwamba apenyi mwaka huu. Yes, rapakata ropopokosakata. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Popote unaponitazama, popote unaponifuatilia, ropokosete, uwe YouTube, uwe Facebook, kuna nguvu ya Mungu naiachilia saa hii. Rikapakasata, nguvu ya kukupaisha, nguvu ya kukupaisha, nguvu ya kukupaisha, nguvu ya kukupaisha kiuchumi, nguvu ya kukupaisha kielimu, nguvu ya kukupaisha. Rabakasata ropopoko sakata, nasema paa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, paa robromoto nokoseketete, toka kwenye ukawaida. Wote wanatembea, kila binadamu anatembea, kama ni mbio wote wanapiga. Nasema kwenye kupaa ni tai tu anayeweza kupaa, ni tai tu anayeweza kupaa. Leo nakupa nguvu za tai. Robokopoko sakata, ondoa hayo mawimbi. Rika maka sakata donomokopoko sekete rika manga sakata. Umepewa karama, ndio mbawa Zao tumia kukata mawimbi. Karama ya matendo ya miujiza, karama ya unabii pokea, macho ya rohoni pokea, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yepetenika nasa, nasema kanisa paa, sio wakati wa kulala tena. Kanisa paa, ropokozenderenita otonomokosakata. Ondoa hivyo vizuizi, ondoa hizo limitation, ondoa hiyo mipaka waliokuwekea, panua vigingi vya hema yako. Rebe kitonuza, watoto wako ni wengi, na panua hivyo vigingi, na kata hivyo visiki vinavyonizuia, na masondorobosa katete nemekita, kata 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 hayo mawimbi, rika moko sokote ribyo moko poko sekete ropoko sakata. Usichukie wanaokuzuia, wanakupeleka mahali rika makatanando robo satata noroboko poko sekete donomoko poko sakata repepeke sekete, wanapigwa majeshi ya pepo wabaya. Kusanya yote pamoja, washa moto, washa moto, rika makaposoto zepetenika, twende twende twende, rima kaposa kata nizomokote. Nimechoka kutembea, nimechoka kukimbizana, leo nataka wanione juu. Riba kaposata na paa, kila mtu atainua macho ili anione. Hatutatazamana kwa level sawa sawa, lazima watu wanyanyue vichwa ili kuniona. La pakasakapota, nasema ni saa ya kupaa. Kuna watu nataka niwafikie kwa kasi, kuna watu nataka niwafikie, kuna watu wamefungwa mahali, ndio maana nataka kupaa. Ropokosekitanaza zopopokosakata, nasema pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu. Nomosandaramanta ropomokopokotete. Wewe ulitakiwa uwe bilionea, mpaka leo bado unasota. Ni zamanta. Kuna watu wamekuzuia, kuna nguvu zimekukandamiza. Rapakatata, huo mgodi bado unachimba tu, unachimba tu. Kuna watu wamekamata, kuna majoka yamemeza. Rapatata, leo moto pite na alipua, na alipua, yawe chini ya ardhi, yawe kwenye bahari. Macho ya tai yanaona, nina macho katika ulimwengu wa roho. Wapigwe, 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 wapigwe majoka, kanyaga roboto na masakata, mtakamata nyoka na kamata kila joka uliyekaa katika ulimwengu wa roho, kumeza tu, kumeza tu baraka za watu. Kata hivyo vichwa, nasema na kata hivyo vichwa, rapakatatana masototo vyote 12 katika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. La makata, nasikia nguvu za Mungu zinapita. Rapakanaze zepeteniza ropopoko sakata rapapapapapatananda. Pokea hizo nguvu, nasema pokea hizo nguvu uweze kushinda mawimbi ya 2023, uweze kushinda dhoruba. Rama kaposata yera, tanua mbawa zako, usijikunyate. Nasema tanua mbawa zako. Raplamasa zepepekete zepopokotete, matai ndio watapaa awamu hii. Nasema vindege vidogo vidogo, mwenye maono ya kuku wanafungiwa kwenye mabanda. Nasema matai yanaruka, yanaruka, repepeke sekitete zopotonondo robosaketenenda. Nakataa maono ya kuku rima kasa, sitafungiwa kwenye kibanda. Naruka juu katika jina la Yesu, naruka juu kwa romosa tata. Nenda baba, nenda mama, kuna mahali Mungu anataka uende. Wamekufunga kamba sana, wamekuzuia sana, ni wakati wako wa kupaa. Repetenikana beyond the limit, ropomoko sakapata, nenda zaidi ya vizuizi ulivyowekewa. Ramandarobosakata, ondoa hivyo vigingi, kata hizo kamba, kata hizo kamba, wamekuzuia kwa muda mrefu, nenda level nyingine.
Nenda rabakatata, watoto wako ni wengi, watoto wako ni wengi, neema zako ni nyingi. Rima sakatatana mandorobosokoto o ramasenderebesita zopokolomonta adana makalende zepremeda donomokopoko sekete rabamakatatana robomakopoko sekete robomosendere. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega. Ni wakati wa jua kupunga. Mungu alipomtembelea Adam, nasema Mungu yuko pamoja na wewe saa hii. Ni wakati wa jua kupunga. Mungu alipokwenda kumwangalia Adam anaendeleaje. Mungu anatamani aone maisha yako. Mungu anatamani atembee pamoja na wewe. Ameona umehangaika mchana kutwa, ameona umepambana huku na kule. Ni wakati wa jua kupunga sasa, ambapo tunakwenda kupokea mawazo kutoka kwa Bwana, mafunuo kutoka kwa Bwana. Rima sakato robomoko sakata zopromoko tetetete robomoko poko seketenikata robomoko poko seketete robomoko poko seketeniza zopotonongo lobobo sentereta zomoko poko sakata remenderebe seketete nizomonto rabramakapoko sekete ramakandorobo seke. Una msaada wa kimungu unapita kwa ajili yako kukutoa katika viwango vya chini. Kuna msaada wa kimungu unapita kwa ajili yako kukutoa kwenye level za chini. Kuna msaada wa kiungu unapita kwa ajili yako kukutoa. Sema natoka, natoka kwenye hali ya miaka yote. Natoka, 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 natoka. Nataka nipae, nataka nipae, nataka nipae. Ramakasete robomoko sakata ritonomo sakata. Macho yangu nitamwelekezea Bwana, macho yangu nitamwelekezea Bwana, masikio yangu erebesikita nisikie sauti ya Bwana, ndipo nitoke. Musa akasema siondoki hapa mpaka niuone uso wako. Nasema sitoki hapa mpaka nione uso wa Bwana unaonielekeza. Wamngojao Bwana wataruka juu kama tai. Ripomoko sakata. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Umemgoja Mungu kwa muda mrefu, nasema pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Rapa kazende donomokopoko shekete zipemelinda na manto odonomokorobo sente. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Rapa mashekete nikato robomoko sekete nikata zabramakaramandorobo sakata. Asante Baba kwa ajili ya yule msikilizaji na yule mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki mpaka saa hii. Oh, ramakasakate, neema yako ikawe juu ya nguvu za kupaa zikawe ndani yake, nguvu za kuruka juu beyond the limit, juu zaidi ya vizuizi, ile kawaida ya kibinadamu uondokane nacho. Anasema wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Mwana wa Mungu haendi kama binadamu wengine. Wengine wanasema ni ubinadamu. Kiubinadamu ni ngumu sana, ndio shida yako, umezoea kutembea kibinadamu. Wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu, hawaendi kama wanadamu wengine. Nakwambia haya ndiyo mambo ya 2023. Tutaondoka kama wana wa Mungu, sio kama binadamu wengine, sio kama wenzako maklasmeti. Nasema sisi ni wana wa Mungu na level zetu ni za kwenda juu. Oh, rama kasekita. Bali wao waongojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Haleluya, amen. Ubarikiwe na Bwana, tuonane wakati mwingine, siku nyingine kama ya leo. Ni kipindi chako cha Wakati wa Jua Kupunga. Amen.